Tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Jacqueline Msoka.
Hakika. Ehe.
Kanisa hili nimeingia mwaka juzi.
Eh. Amina.
Nililetwa hapa na jirani yangu ambaye alitumwa kwa hiyo nyumba naishi na Mungu aje anikomboe, ambaye ni Muli.
Ah.
Muli na bibi yake.
Hebu kuja angalia mzee wa kanisa. Haleluya. Mke wako yuko wapi? Sasa ukiitwa mke, si kama mimi nashtuka kuja. Mke wangu. Wenzako wanatamani kuitwa hiyo majina. Hawajaiti, watangu waolewa hawajaitwa, wanaitwa wewe. Amen. Wewe siwezi kukuacha. Amen. Haya.
Amen. Hakika Muli na bibi yake walikuja kwa hiyo nyumba naoishi na walinipata mimi. Walipokuja Muli akaniambia nitaka rumu. Kamwambia Muli rumu iko. Muli akaniuliza rumu ni pesa ngapi? Kamwambia rumu, Muli rumu ni shilingi 2,000. Na maji tulikuwa hatujawekewa maji. Haya, kamwambia maji tunachota nje. Kakaa na Muli vizuri. Muli alitoka kwa hiyo plot hata mwenye nyumba hamjui. Muli alikaa hapo nafikiri ni miaka 2. Tulipokuwa naishi hapo, Muli akawa anaenda kanisani na mke yake Fauzia. Fauzia akaniuliza, mbona Makemasi uendi kanisani? Nikamwambia mimi huwa siendi kanisani. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia tu hivyo tu, nilikuwa nikienda kanisani KG na nikuja nikaacha. Fauzia akaniambia basi ruhusu watoto wao wanakuja kanisani kama wewe huwezi kuja kanisani.
Eh.
Nikamwambia ni sawa.
Eh, Fauzia.
Fauzia akaongea na watoto wangu, watoto wangu akakubali kuja kanisani.
Amen. Hebu chukua tena. Mbona uko serious sasa? Unajua mimi sio pasi ya kuweka. Ako serious sana.
Hao watoto
Tunataka smile.
wangu walikuwa hawataki kwenda kanisani.
Eh.
Kwa sababu hata kwa KG ilikuwa nikienda peke yangu.
Eh.
Kuna huyo Fredi, kuna Lucy, kuna Masi.
Yes.
Sasa huyu Fredi mambo yake akawa ni mguka, bangi, kuwa asikii. Hata kuna wakati nilimleta hapa kanisani akaombewa na pasta.
Eh.
Lakini nashukuru sasa huyo kijana amekuwa mzuri. Hata alikuwa ameanza kufuga rasta.
Unangoja nini? Wewe unangoja nini badala ya kupiga makofi bwana?
Ameanza kuwa mtoto wangu hata juzi niliongea naye kamuuliza Fredi, hutaki twende kanisani? Na pasta bado ananiulizia hapo kijana yuko wapi.
Eh.
Fredi akaniambia mama, mimi ni nguo tu sina, zile nguo niko nazo siwezi kwenda kanisani.
Ah.
Nikamwambia haina shida. Fredi alikuwa amefika mahali mpaka hata kunisalimia hawezi nisalimia.
Maskini.
Ananipita tu vu vu, majirani wanafurahia, mimi ni kuteta. Hata Fauzia alipata hiyo nyumba na teta, naongea na niambia make Fredi acha kuongea sana, vile uliniambia uko na ugonjwa wa sukari na pressure, si vizuri kuongea sana hivyo. Nikamwambia huyu mtoto aniheshimu, ananipita, nikambe sijai mzaa, mtoto ndiye first born, ndio huyo namwangalia wadogo zake ndio hao. Anaambia Mungu atambadilisha huyu kijana hata usiwe na shida.
Inauma. Unasikia mzazi vile anaongea na uchungu? Huwa inauma.
Nilikaa, watoto walikuja kanisani. Hiyo siku ilikuwa ni Sunday.
Amen.
Watoto waliinuka wakavaa nguo. Vile Fauzia aliona zile nguo watoto wangu wamevaa wa kisichana, akaniambia, akawaambia hizi nguo hamwezi enda nazo kule kanisani. Hizi nguo ni fupi.
Eh.
Akawaambia watoto wangu, akamwambia hatuna nguo zingine ndefu, nguo ni hizo hizo. Fauzia aliwaregesha watoto wangu akaingia nao kwa nyumba yake. Akawachukulia nguo ndefu akavaa. Watoto wangu alishika kanisa au wa kisichana. Lucy akawa sasa amekuwa kama ni dadake Fauzia.
Amen.
Wakaja wakamtafutia kazi nyingine ya duka. Lucy akawa anafanya hiyo kazi, akafanya kazi, mwenye duka akaja akafunga ile kazi. Fauzia anakuja anamwambia ile kazi yule mama ni kambe si mzuri. Na vile Lucy anakuja kanisani hata ile kazi inaweza isha.
Eh.
Lakini namshukuru huyu mama, hiyo kazi iliisha.
Amen.
Ilipoisha nikasema jamani, hiyo kazi ilikuwa ni nzuri. Huyu mtoto wangu alikuwa anapewa shilingi 500 kwa siku. Ananunuliwa chakula asubuhi, lunch na sapa.
We.
Msichana anakuja nyumbani amebeba chakula.
We.
Anawekewa sima, nyama, wali, pilau na bahasha yake ya shilingi 500.
Eh.
Kazi iliposimama nilisikia vibaya nikasema
Mama nataka pesa.
Jacqueline anataka pesa.
Kazi iliposimama yani kumbe Mungu anatengeneza kitu kizuri kwa ule mtoto.
Mama alikasirika. Yeah. Amen.
Tulikuja hapa kanisani, mama Lucy akaniambia hata mama usio na wasiwasi. Kama ile kazi imesimama kunaweza tokeza kazi nyingine nzuri ya pesa.
Amen.
Tukakuja kanisani, akaja akapata kazi ya Total. Akapiga pale Total ya kuuza mafuta. Akauza, akauza. Msichana wangu akaniambia mama, hii kazi kweli ni 8,500, lakini mwisho wa mwezi ukifika naweza nikapata 2,000 ama 3,000. Nyingi zimeendekea kwa mashoti. Sijui mashini ndio inaiba pesa ama nini.
Ehe, huwa sana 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 watu wa petroli wako hivyo.
Mama, tukawa tunakuja kanisani.
Ehe.
Hata alikuwa akicheza hapa na Fauzia hapa Mshalusi.
Ehe, nawaona, nawaona.
Alikuwa akicheza sana. Akiona mama bibi Amuli amekuja mbele naye anakuja anacheza anacheza. Tukacheza tukacheza, akaja akaniambia mama, hebu nitafutie njia nyingine. Mimi naomba nisafiri.
Ehe.
Akiwa pale Total.
Eh.
Nikamuuliza utasafiri kweli na huko nje ya nje vile nasikia watu wanateseka? Akaniambia ukiweka hiyo imani ya kuwa nitaenda kuteseka hakuna vile tutabarikiwa. Na mimi ya maisha mama, vile naona watu wang'ang'ana hapa, maisha si yapendi.
Ni kweli. Eh.
Yaani yule mtoto wache.
Eh, mtoto mzuri.
Tulianza process. Tukaenda ofisini, tukaenda tukaeleza, kaulizwa na miaka mingapi, nikasema. Kazi ikaanza. Lucy akaenda training. Alipoenda training, Fauzia alikuwa ameenda nyumbani hiyo wakati. Aliporudi akamuuliza msichana yuko wapi? Nikamwambia msichana ameenda training. Akaniuliza yataka kusafiri? Akaniambia eh. Ni sawa. Akafanya training mwezi mzima. Alipokuja akaniambia nimefanya training, hata pale nilikuwa na wenzangu hawajasoma. Tulikuwa tunaulizwa umesoma umefika wapi? Mimi nikasema nimefika form 4. Nikaona nimeandikiwa hapo. Kumbe yule mtoto hata anaenda akachukuliwa na kampuni.
Eh.
Hivi tunavyoongea hivi mtoto wangu anachukuliwa na kampuni. Hakuenda kuchukuliwa na mwanadamu.
Aya, aya, my Lord, my Lord.
Sasa wakati mtoto amesafiri, tukakaa mwezi wa kwanza, msichana alituma pesa. Chamani alikuja akaniambia kuna pesa naomba Makemasi unikopeshe nilipe kule kanisani. Nikamwambia haina shida.
Waizi. Aya, niliwaambia kuna watu ni wakorofi. Mnaona watu kwa sura nyinyi. Tulikuwa tunaishi na wachawi na hatujui.
Chukulia 2,000, nikamchukulia 2,000 nikampa, akaniambia anadaiwa na Mama Jane.
Alilipa nani?
Alikuwa anadaiwa na Mama Jane.
Na mama Jeni ulilipwa?
Nadhani. Haya, tukaendelea hivi.
Aye, Mulungu wangu we. Maye kubali mino.
Tukaendelea hivi.
Aya, we pole pole bwana.
Tukaendelea hivi, nikawa sasa siji kanisani, sijui ni vita ilikuwa napigwa, nikawa naumwa, nikilazwa mule ananikuja kwa sababu kuna kazi alikuwa amepata hapo ya jirani.
Ama nakufinyilia kwamba utakuja sema wewe. Wale watu wazuri unaofikiria wanaweza kukudunga na ukawa unagonjwa tu saa zote. Unakosa nguvu za kwenda kanisani unanyimwa. Waulize wenzako walinyimwa nguvu za kuja kanisani mpaka wakatoroka. Aya, aya, maliza wewe, maliza.
Kaendelea, nikawa niko mgonjwa, nikawa siji kanisani. Akanipiga simu akaniuliza mbona huji kanisani?
Mungu msaidie.
Nikamwambia mimi sisikii vizuri.
Na yeye anajua.
Kaendelea hivyo, akaja akanipigia simu tena, akaniuliza mbona huji kanisani? Ulienda kanisani? Nikamwambia bado, lakini naweza enda wiki ijayo. Akaniambia wajua mimi nilitoka hiyo kanisa. Nilisema hui, jamani, jamani umetoka kanisani kwa nini? Akawa kambe ameshtuka. Akaniambia hata hakuna shida, ni maneno tu yaliendelea pale. Pastor, nilikuja nikaenda nikamdanganya nimeenda nyumbani, kumbe nilienda kazini. Haya, aliponiambia hivyo sasa pale
Mengine akayaficha. Yaani mengine akayaficha.
Sasa vile alikuja
Sawa, hiyo tumekubali hiyo, alitudanganya.
vile Alikuja akasema mbele ya kanisa kwamba nimedanganya, hiyo kitu ndio iliniuma. Lakini kuna kanisa lingine liko kule vijiweni, unaweza kuja tukaenda. Sasa nikamwambia hiyo makosa yako na pasta haiwezi nifanya sasa mimi kanisa.
We. Ai, nimemkosa. Makosa yako na uongo wako. Wewe pambana na hali yako. Sinipate watu kama hawa 10. Sinipate watu kama hawa. Naweza wapata? Hebu inuka alafu ukae tu, nitakuwa nimekuona. Pigia Yesu. Haya, kaa. Na unajua hawa watu ni majirani sana. Hapa na hapa, si ndio? Kwanza unapitia. Haya.
Majirani alinifuata, bibi yake akawa ananifuata ananiambia vitu, mimi nikawa sisiki kwa akili, kwa sababu sasa ile kanisa vile imeniongoza na nikabarikiwa. Nikaangalia watu wanataka kunitoa nyama mafuta mdomoni wakati nimetafuna. Sijui huko wananipeleka sana na kupambana na mifupa.
We, kama kuna ushuhuda nilifurahia. Hata wacha nikupe kidogo. Ai.
Sasa wakati nimekuja hapa na shida zangu nikilia chamani, namuona hapa ndiye ananikaribisha.
Ah, hii ni kali. Hii ni kali.
Sasa leo hii ndio naanza kuona mazuri, kuvuna, ndio anakuja ananiambia toka ile kanisa.
Wako hivyo.
Nikamwambia haitaweza. Akaniambia ni sawa, wewe ni kama ndugu yangu, tumetoka mtaa mmoja huko nyumbani, lakini kenye nakwambia utakuja kuona. Vile alivyoniambia hivyo jioni, Lucy akatuma message. Akaniuliza, mama, ni nini wataka kufanya? Nikamuuliza kwa nini? Mbona nasikia wanataka kutoka kanisani, sijui umeambiwa na chama ni sijui utokeo kanisa, sijui amekutafutia sijui nini. Hebu mama tulia hapo kanisani na usiwahi toka hiyo kanisa. Akaniambia yule kijana akaniambia makosa ya chama na pasta usishiriki kwa sababu wewe ulienda hiyo kanisa ukawapata hapo wote na tukawa tunahubiri nao wote. Achana kanisa, achana na ule chama.
Mimi sikukosana na yeye. Nilikosana na yeye. Uongo wake mwenyewe.
Hata vile nilieleza au kukosana naye, kama yeye ndiye alidanganya ameenda nyumbani, na nilikuwa hapa hiyo Sunday ukasema Mutalo ameenda nyumbani.
Aibu zake.
Kumbe hakuenda nyumbani, ameenda kazini.
Mimi ulikuwa hapa na nikatangaza.
Nilikuwa hapa.
Kumbe naongea uongo.
Ukatangaza. Sasa makosa yake hata ni vile alikuwa uliongea mbele ya watu ndo alikasirika. Anasema ungemuita
Sasa kwani yeye nilimtangaza mbele za nani? Mbele za watu ya kwamba yeye ni cha, na watu wakafurahiki na yeye akafurahi.
akafurahi. Lakini sikuona hiyo mzuri.
Na aibu za mtu nazo unafaa ziweke wapi?
Singeshiriki hiyo maneno kwa sababu vile ulichukulia yule kijana wake, vile nilikuwa naona unapita unaenda huko, alikuwa amefungwa nasikia.
Acha tu usinikumbushe, nimeliwasamehe, unanifanya nilie.
Ndio hata sasa hakuna kitu alikuwa anaweza niambia nikamsikia.
Acha tu. Haya. Haya, Mungu ndo anajua.
Sasa nilikuwa niko na nyimbo huwa nawekewa hapo na mtoto wangu Masi twasikiza, nikasema hiyo nyimbo nitakuja niweke tucheze.
Utubariki. Haya.
Nicheze.
Hebu weka.
Na kushukuru kwa sababu sasa watoto wangu wote naona wako sawa. Fred ananisikiza, nikuja kanisani tu hajafika.
Supigia Yesu makofi. Hebu weka, wewe unachelewa.
Na Muli, hiyo nyimbo tutacheza mimi, Fauzia na Muli, kwa sababu hao ndo wamenikomboa na hao ndo wananifanya niko hapa.
Kwa hivyo mimi niende. Hebu usinishike. Tulia, usinishike. Hii kanisa ina raha bwana.
Hiyo inagusa wamama waliozaa na watoto. Na wenye hawajapata watoto, tutapata watoto pia.
Hebu ngoja. Unajua leo ni Mother's Day. Leo ni Mother's Day. Je, kama unajua kuna mamako hapa, kaa karibu na mamako.
Ni Mother's Day. Ay, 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 ay. We ngoja ngoja watu wakaribiane na mama zao. Kama kuna mkubwa wako kaa karibu na yeye. Kaa karibu na mamako. Kaa karibu na mamako. Leo ni Mother's Day. Eh. Kama kuna ndugu yako mkubwa, nenda hapo. Mshikeshike tu kama mamako. Hata kama alikai kama mama, wewe lishike tu. Ukiwa na bibi yako pia ni sawa na mamako. Usiogope. Haya. Mother's Day, Mother's Day. Hiyo nyimbo ni nzuri. Ah, si Father's Day. Mimi sio mama. Kwenda kabisa. Wewe kaa karibu na mamako bwana. Kama una ndugu yako mkubwa, kaa karibu na ndugu yako. Wewe heshimu yule nasema. Wewe kwani hauna bwana hapa? Eh? Haya. Eh? Haya. Eh. Respect hiyo, respect hiyo. Ah, ngoja, kuna watu wengine bado wanaenda. Eh, kaa kwa mamako. Ya. Eh, wewe shikilia. Eh, kamata mamako, kamata. Mimi nitashika mama, nitashika huyu. Eh, yule ashashika, nitashika huyu. Nitashika hawa wawili. Haya, wacha nikae hapa. Eh. Amen, ibarikiwe. Haleluya. Wewe kama usikii shauri yako. Eh, fuata mamako. Haya, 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 haya. Haya, haya, twende Mother's Day. Oh my Lord. Ah, aliyekuzaa yeye ni mama. Ah. Eh, wamama mnibariki leo. Ay, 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 ay.
Mother's Day leo imekamilika vizuri. Mother's Day imekamilika vizuri. Haleluya. Tumepokea upako wa mama. Jikaze mama, sukuma. Akazaliwa Yesu. Wamama bwana. Saluti bwana wa mama. Unatoa roho bwana. Yes. Wewe hujakuwa mama, mama ni huyu. Wewe hujakuwa mama. Hao walisukumwa. Toka. Amen. So ilikuwa Mother's Day leo. Mungu mama akubariki. Mama umupatie sifa. Mama umupatie pongezi kwa kazi aliyoifanya. Alitayarisha maisha yake ili utoke. Kwa hivyo unafaa uheshimu. Amen. Mungu akabariki. Mama umefanya leo tumebarikiwa sana. Shuhuda na nyimbo. Fauzia, Mungu akubariki. Wacha kuwa serious sana.
Huwa yuko hivyo Fauzia, tulikuwa tunamuona ana roho mbaya lakini ana roho nzuri.
Uache kuwa hivyo.
Ni sura yake tu iko hivyo.
Na roho nzuri namjua. Na muyuno. Lakini ako serious. Wewe ulikuwa kupata kazi ya askari.
Kama mwanajeshi. Mwanajeshi.
Wanajeshi. Lakini mlipatana. Jeshi na KDF. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simekuwa ni baraka kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri.